Watu wanaibiwaje? Watu wanatekwaje? Wanafanya nini kuwateka watu? Anapotokea, nisikize nini kinatokea? Kwa sababu ya mafuta yaliyoko juu yake yanamwamuru kuwatoa wale matekani na kutangaza uhuru wa kila mtu kwenye maisha yake. Leo natangaza uhuru wako kwa jina la Yesu. Natangaza uhuru wako kwa jina la Yesu. Natangaza uhuru wako kwa jina la Yesu. Leo uhuru utatokea kwako kwa jina la Yesu. Sema lazima niwe huru. Sema lazima niwe huru. Tamka kwa nguvu, sema lazima niwe huru. Shout, sema lazima niwe huru. Sema lazima niwe huru. Maandiko yanasema kuwatangazia mateka habari ya uhuru wao, wafungwa habari ya kufunguliwa kwao. Maana kuna watu ambao wamefungwa kwenye ulimwengu wa roho. Kuna watu ambao ni mateka kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hawa watu kama hawatafunguliwa na kutangaziwa uhuru, wanabaki matekani, wanabaki kwenye magereza ya kichawi. Kwa kufanikiwa wao inakuwa ni kazi, mpenyo hautokei. Leo uhuru wa kila jambo lako utatokea kwa jina la Yesu. Uhuru wa kila jambo lako utatokea kwa jina la Yesu. Uhuru wa kila kitu chako utatokea kwa jina la Yesu. Nitamwharibu yeye anayeharibu maisha yako kwa jina la Yesu. Nitamwangusha yeye aliyetumwa kuangusha maisha yako kwa jina la Yesu. Nitamponda yeye aliyetumwa kuponda maisha yako kwa jina la Yesu. Nitamwharibu leo kwa jina la Yesu. Biblia inasema wakulao wataliwa. Hello. Na waliokuteka watatekwa nyara. Waliokuweka mawindo nitawaweka mawindoni. Leo naamuru kwa jina la Yesu, kila aliyekuteka nyara namweka nyara sasa hivi kwa jina la Yesu. Aliyewinda maisha yako namuwinda kwa jina la Yesu. Na ushusha moto kila sehemu. Moto wa Roho Mtakatifu usambae kila mahala. Walipofungia kazi yako, walipofungia nyota yako, walipofungia masomo yako, natuma moto sasa kwa jina la Yesu. Leo kazi zao zinaanguka chini kwa jina la Yesu. Hello. Ni sauti moja tu ambayo inatakiwa isikike sasa hivi. Sauti ya kudai uhuru wa watu na kutolewa mashimoni, matekani, kwenye magereza, kwenye vifungo. Ni sauti moja. Biblia inasema hii ni sauti ya mtu aliye kutoka wapi? Kutoka nyikani. Ikisema waachie wakafanikiwe. Hello. Yohana anasema hii ni sauti ya mtu aliye. Hello. Kutoka wapi? Nyikani. Hii ni sauti ya mtu aliyaye kutoka nyikani. Hailii bure. Hailii bure, inalia kutengeneza njia ili Kristo atakapokuja watu waanze kufanikiwa, watu waanze kukombolewa, watu waanze kuokolewa. Na leo ni sauti ya mtu aliye kutoka nyikani. Mateka wanakombolewa leo, wafungwa wanatolewa kutumwani, mambo mabaya yanaanguka na mambo mazuri yanainuka kwako kwa jina la Yesu. Vifungo vinavunjika na unaanza kufunguliwa na uhuru wako unatokea leo kwa jina la Yesu. Lazima uwe mtu mkuu kwa jina la Yesu. Lazima uongezeke kila sehemu. Utapaa kama tai kwa jina la Yesu. Shatatatata. Hello. Hello. Wakati wako wa kupaa ndio huu sasa. Sio, naelewa vizuri? Wakati wako wa kupaa ndio huu. Ukisoma kitabu cha Warumi 7, Warumi 7 mstari wa 15 hadi mstari wa 20. Kitabu cha Warumi. Biblia inasema maana sijui nilifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo nalitenda. Hello. Hello. Mtumwa huyu kashikiliwa. Biblia inasema nilifanyalo, hello, silipendi, ama nilitendalo silipendi. Hello. Nilipendalo silitendi. Sio, nasikia vizuri? Nilitendalo silipendi, maana ni mtumwa, mfungwa huyu. Unatamani kutenda jambo jema, lakini kwa sababu wewe ni mateka unashindwa kulitenda hilo jema, unatenda baya. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mfungwa sehemu fulani, unatumikishwa mahala fulani. Maana yake sauti ya mapepo inakutawala, unaanza kufanya ambayo wewe hutaki kuyatenda kwenye maisha yako. Unapomwona mtu kafanya jambo baya, si yeye amefanya. Hello. Si yeye amefanyaje? Kuna kitu kiko Ndani yake kinamfanya yeye afanye vile, kwa sababu yeye ni mtumwa, ni mateka, kafungwa, kuna kitu kinamwamuru. Mtume Paulo anasema nilitakalo silitendi, bali nilitendalo silitaki. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani kuna kitu kimekaa ndani yako, kina control maisha yako, kimekuweka nyara, kinaamua maisha yako. Hello? Kinaamua maisha yako. Leo ninakikimbiza kwenye mwili kwa jina la Yesu. Ninakiamuru kilaze mbio kwa jina la Yesu. Ninakiamuru kihame sai kwa jina la Yesu. Unamkuta mtu ni kahaba anajiuza. Hello? Ni kahaba anafanyaje? Anajiuza. Mwingine anajiuza tu ili apate kodi ya nyumba. So nisikia vizuri? Mwingine anajiuza tu ili apate nini? Pesa ya kulisha watoto. Sio kwamba anapenda kufanya, ni kwa sababu watoto wako njaa. Nini? Yule mtu ametekwa. Angekuwa yuko huru yule, biashara zikafunguka asingefanya vile. Angekuwa yuko huru yule, malango yamefunguka asingefanya vile. Anafanya kwa sababu sio anataka, ni kwa sababu ni mateka kwenye falme za giza, ni mateka kwenye kazi za kuzimu. Anapelekeshwa, anaongoza kutenda mambo kama hayo. Leo kila aliyeshikilia maisha yako namwangusha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninamharibu kwa moto Roho Mtakatifu sasa hivi. Ninayaharibu malango na madhabahu zake kwa jina la Yesu. Napeleka moto kila sehemu alipoweka malango yao. Naachia moto Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Sema fire. Umenielewa? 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 Hello? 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 Kipindi namtabiria huyu dada. Hello? Sio nielewa vizuri? Nikamuuliza kwa habari ya jina. Sio nielewa vizuri? Umenielewa vizuri? Jina alilobeba sio la nani? Sio la kwake. Maana yake huyo hawezi akawa sawa. Hello? Hawezi akawa sawa. Hawezi akafanyeje? Hawezi akawa sawa hata siku hii. Hawezi akawa sawa hata siku moja. Sio unaelewa vizuri? Jina la kitu ni uhalisia wa kitu. Unapokuwa umebeba jina la kitu ndio uhalisia wa kile kitu. Hello? Unaishi maisha ya yule mtu kwa sababu umebeba jina lake. Anakaa ndani ya mwili, anaanza kucontrol mwili jinsi anavyotaka yeye. Kama aliwahi kuachika unashangaa na unaachika. Hello? Hello? Alishindwa kufanya kazi, kazi zinaharibika, unashindwa kufanya kazi vile vile. Maana yake wewe ni mateka. Umeshikiliwa ndani yako kuna jitu limekaa. Leo naliamuru lile jitu likimbie ndani yako kwa jina la Yesu. Leo ninaliamuru lile jitu likimbie ndani yako kwa jina la Yesu. Lililokamata maisha yako leo naliangusha chini kwa jina la Yesu. Naliharibu sai. Zaburi 146 mstari wa 7 hadi mstari wa 8. Huwafanyia hukumu walioonewa, huwapa wenye njaa chakula. Bwana hufungua waliofungwa. Bwana huwafumbua macho waliopofuka, huwainua walioinama, huwapenda wenye haki, huwahifadhi wageni, huwategemeza yatima na mjane, bali njia ya wasio haki huipotosha. Biblia inasema huwafungua waliofungwa. Hello? Hello? Hawezi akafungua kama hakuna wafungwa. Sio unasikia vizuri? Biblia inasema inaposema Bwana huwafungua waliofungwa, maana yake kuna wafungwa wamefungwa. Wamefungwaje kwenye ulimwengu wa kiroho? Ni wafungwa kwenye mambo ya roho. Rohoni ni wafungwa. Kimwili unaona wako sawa kabisa, wamependeza, ni wazuri, lakini kiroho wameharibikiwa. Unaweza kumkuta mtu ni mzuri, sio unasikia vizuri? Mdada mzuri, mkaka mzuri, afya yake ni nzuri, lakini kwa habari ya kiroho ni mateka. Kwa habari ya kiroho ni mfungwa. Leo ndo nikatolea gari ambalo limepakwa rangi nzuri, lakini injini yake ni mbaya. Kimwili yuko vizuri, Kisura yuko vizuri, lakini kiroho ameharibikiwa, kiroho amevurugikiwa. Kila mchezo uliotokea rohoni leo ninauangusha kwa jina la Yesu. Kila mchezo uliotokea rohoni leo ninauharibu kwa jina la Yesu. Nampiga adui yako sasa hivi asambaratika, iachie maisha yako kwa jina la Yesu. Ninamharibu kwa moto Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Sema tunatuma moto kwenye magereza yao, tunatuma moto kwenye madhabahu zao. Sema tunaachia moto kwa jina la Yesu. Sema imekuwa. Isaya 42 mstari wa 6 hadi mstari wa 9. Mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa, kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Hello. Bwana anasema kuwafungua waliofungwa, kuwatoa gerezani katika nyumba ya nini? Nyumba ya kufungwa, nyumba ya kufungwa. Hello? Maanake kuna nyumba ambazo zimekamatilia maisha ya watu. Hello? Kuna nyumba pahala zimeshikilia maisha yako. Kuna watu wamefungua hospital, wamefungua mabiashara makubwa, lakini yale mabiashara yanaongozwa na nyota za watu, yanaongozwa na akili za watu, yanaongozwa na fahamu za watu. Wameteka mateka wakawafungia kwenye vile vyumba, wakanaswa kule, kwa wanakuwa ni watumishi ndani ya vile vitu kule, ama ndani ya vyumba vile. Wewe leo unatoka huko kwa jina la Yesu. Andike hiki kitu kikusaidie, na ndicho cha muhimu ambacho kimenileta kwako leo.